Tupite unapotembelea wengine ukatutembelee Yerusalemu. Tunamweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye atakwenda kusimama sasa na kusema na kundi hili ambalo liko mbele zako na mbele ya madhabahu hii. Bwana ukambariki. Atasema na Yerusalemu, lakini atasema na watu wote ambao watakuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kutana na ujumbe huu ambao Bwana unakuja kwako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Asante Bwana, ulinena na manabii na manabii wakasema na watu, wakasema na makutano. Sema na mtumishi wako, umesema naye, naye atasema na kundi lako katika asubuhi ya leo. Baba, asante kwa kuwa utatupa masikio ya kusikia na masikio ya kusikia na mioyo ya kupokea maneno yako. Mbariki kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa na yeyote anayetufuatilia, mbariki Bwana, akalione neno hili ni kwa ajili yake, asilitupie kwa mwingine, bali akaone ni kwamba ni sehemu ya neno hili katika maisha yake. Tunakushukuru Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini uko pamoja nasi kwa Yesu Kristo. Amen. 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 Haleluya.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Kwa hiyo maneno haya aliyasoma Yesu ndani ya sinagogi wakati wa uhai wake alipokuwa hapa duniani, na alipopewa kile chuo cha nabii Isaya alitafuta, na lengo la kutafuta alikuwa anatafuta ujumbe unaomhusu yeye na kazi yake ambao umeandikwa katika chuo hicho cha nabii Isaya. Na alipousoma kule mwishoni, tumeona anawaambia kwamba sasa maneno haya ni kama vile anasema sina deni, sasa maneno haya mmeyasikia. Na wao wasikilizaji, Biblia inasema wakashangaa maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Yaani kila mmoja alikuwa impressed, maneno haya mazuri ya neema, ha? Ya upendo wa Mungu haya. Lakini ule mstari wa 19 unasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Baada ya hayo ya juu hayo, Roho wa Bwana yu juu yangu na kadhalika, anamalizia ni kama vile anakomelea na kusema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maana yake atakuja achukue ujumbe wa mwaka wa Bwana uliokubaliwa, zile content zake, ile maana yake mle ndani ya ule mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kwa sababu ndani ya mwaka uliokubaliwa ambao ulikuwa ni mwaka wa Jubilee wa miaka 50, ndani yake kulikuwa na kazi ambayo ataifanya inayoelezwa kwenye mwaka wa 50 wa Jubilee ambao unaitwa mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na ndio maana aliutaja ule.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo muda wote Yesu alipokuwa anaendelea na huduma duniani, wakati ule ujumbe aliokuwa nao ulikuwa unatimiza mwaka wa Bwana uliokubalika, ambao ulikuwa agano la kale kama mfano wa Yesu atakayekuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulianza kwa kuangalia huo mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni mwaka wa namna gani, na ninaomba haraka haraka tu ili tupate picha, alafu tuunge vizuri ili somo litiririke vizuri. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ile ya 25. Tunaanzia pale mstari wa 8, tutasoma mpaka wa 10, tutaruka tutaenda wa 13, baadaye tutaendelea. Biblia inasema hivi katika Mambo ya Walawi 25 mstari wa 8 mpaka wa 10, tunaruka tunasoma wa 13 kwa kuokoa tu muda. Kuna vitu ambavyo tunavifuatilia. Inasema hivi: nawe utajihesabia sabato saba za miaka, maana miaka saba mara saba zitakuwa ni siku za sabato saba za miaka kwenu. Maana miaka 49 au 49, ukifanya saba mara saba ni 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho. Katika siku hiyo ya nini? Ya upatanisho. Mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote, na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa huru. Ile neno kuachwa huru leo tutatembea nalo sasa, lakini ngoja nisome kwanza. Kuachwa huru katika nchi yote kwa watu wote waiketio itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe. Maneno hayo mawili, uhuru na miliki, ndio tutatembea nayo leo. Kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mstari wa 13, mwaka huo wa yubile mtairudia kila mtu miliki yake. Jumapili iliyopita tulichukua neno upatanisho, yaani mwaka wa yubile ulikuwa mwaka wa upatanisho kwa misingi kwamba madeni yote, watumwa wote, watu walionyang'anywa ardhi yao, masikini ambao walikuwa wengine wamejiuza kwa watu matajiri, mwaka wa 50 wa jubile, iwe unadai unadaiwa, Mungu alikuwa ameweka utaratibu. Mwaka huo kila kitu kinaachiliwa, kila kitu kinaachiliwa. Kwa hiyo jamii ilianza upya. Nafahamu kwenye madeni kuna mambo mengi sana, kwenye utumwa kuna mambo mengi sana, kuna kuumizana kwingi sana. Mwaka wa Jubilee, wa yubile wa miaka 50, mwaka uliokubalika mbele za Bwana, waliambiwa unaachilia kila kitu. Kwa hiyo jamii ilipatanishwa. Ulikuwa ni mwaka wa kupatanishwa, ni kama kujenga upya. Ingawa sio mfano mzuri sana, watu wazima ambao kidogo tumetoka huko nyuma, siku hizi sio rahisi sana kuonaona majoka. Tunaishi mjini sana. Ukiona tu kajoka, kajoka kako kanakimbia. Sasa wengine tumekulia vijijini kule, mnakutana na majoka, mnakutana na nini?
Siku hizi hayo yamepungua sana, ingawa yapo. Nataka kusema nini? Nyoka ana kitu cha ajabu sana. Kisukuma niwie radhi sasa, nitumie Kisukuma. Nyoka ana kitu kinaitwa kuiola, anajitoa gamba. Na kuna miaka fulani kwenye chama fulani walitumia hilo neno kujitoa nini? Kujitoa magamba. Yaani nyoka yule mzee ana sijui si Mungu ni wa ajabu sana. Sijui inatokeaje. Nyoka yule ana umri mkubwa, amekakamaa sana. Huwa anajitoa magamba, anakuwa kama sio kijana, anakuwa umri wa kati. Jamani, sio habari tunaifahamu. Mnayofahamu hayo ya majoka haya. Sasa nimelileta tu hapa ili kufafanua mwaka wa Jubilee. Mwaka wa Jubilee ulikuwa unafanana na kujitoa magamba. Jamii inakuwa mpya kabisa. Awe masikini awe tajiri, sahani moja katika mahusiano, kwa sababu hata walionyang'anywa mali zao walirudishiwa bila masharti. Mwaka wa Bwana uliokubalika, hakuna kunyanyasana. Kuna mwenye uwezo sana na masikini sana, aliwaweka level moja. Halafu aliwaambia ikifika Sabato saba, yaani miaka 1 2 3 4 5 6, ule mwaka wa saba ulikuwa unaitwa mwaka wa Sabato. Walikuwa wanaupumzisha, walikuwa hawalimi. Unalima miaka 6, ule wa saba Mungu alisema mtaipumzisha ardhi, maana hiyo ni mali yangu, nimewaazima ipumzike. Sasa utasoma wenyewe, utafuatilia. Sasa na ikawa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanalima mwaka wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano. Ukifika wa sita wanaambiwa mnalima ya mwisho, mwaka kesho hakuna kulima, hakuna kugusa shamba. Sasa Mungu wa ajabu alikuwa anafanyaje? Mtasoma wenyewe hiyo sura hiyo. Wewe ifuatilie tu hiyo Walawi 25, ukipenda soma yote. Ilikuwa inafanyika hivi, ukifika mwaka wa sita ukilima, Mungu wa ajabu sana. Ukilima, Mungu anayabariki yale mazao ya mwaka wa sita, unavuna mara tatu ya miaka yote. Mtasoma wenyewe, mara tatu. Kwa hiyo inafunika na ule mwaka unaokuja mpaka na ule mwingine unaokuja. Ingawa waliruhusiwa tu kuchumachuma yale yaliyomelea, yale maongeo yanaitwa, kwa sababu kwenye mashamba wengi hapa ni wakulima, ingawa tuko mjini. Kwenye mashamba ukiacha kulilima shamba liwe la mpunga liwe la mahindi, hamkutaki mahindi humo yameota. Unakuta mpunga mwingine umeota vizuri kabisa mpaka unasema ni uache tu huu. Maongeo yale walikuwa wanaruhusiwa, unaweza kuokota, lakini sio kulima. Sabato. Sasa ule wa 50 ndio ilikuwa komesha. Kila kitu kinaanza upya, mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na ulikuwa na maana yake. Maana yake ya kwanza ndio hiyo tuliangalia, upatanisho. Jamii ilipatanishwa, iliwekwa vizuri, waliokuwa wameenda mbali wamerudi, wameunganishwa. Hata watu ambao kulikuwa na chuki kwa sababu ya madeni wanadaiana, na walikatazwa hata kuongeza riba. Sasa mimi sisemi msiweke kafaida. Ilikuwa ni wakati wa wana wa Israeli. Riba siziko kwenye mabenki. Benki itajiendeshaje bila riba? Lakini kwa wao waliwaambiwa usimwekee riba ndugu yako. Waliambiwa hivyo. Sasa wengine wasiochambua maandiko vizuri anaanza kumwambia, si Biblia inasema usitoze riba, mbona unanitoza riba? Ilikuwa wakati ule kulikuwa na utaratibu ule. Sasa hivi lipa riba kule kwenye SACCOS kuna riba, lipa. Sije ukasema mchungaji Shija ametupalilia hapa na yaweka kwenye balance. Kwa hiyo upatanisho ulifanyika, ndio maana tunasoma uliitwa mwaka wa upatanisho.
Jumapili iliyopita niliwapa mifano hii miwili ya upatanisho. Tuliangalia Agano la Kale, tukamwangalia Daudi alivyofanyika mpatanishi katika familia ya Sauli, marehemu Sauli, yule mfalme aliyemtangulia, kwa sababu kulikuwa na vitu vimetokea. Yeye mwenyewe Daudi alitafutwa kuuawa mara kadhaa na mfalme Daudi. Sasa Sauli akaja kafa, hajarekebisha hayo mambo. Kwa hiyo akamwacha Daudi anaingia kama mfalme, lakini anaingia kama mfalme aliyeponea chupuchupu kuuawa. Ameacha familia. Sasa huyo ameingia kwenye madaraka, jamii ya kawaida atawaangaliaje hao familia ya mtu ambaye anaweza kuitwa adui yake? Sasa Daudi alifanya mambo ya ajabu kabisa. Baada ya Sauli kufariki, siku moja Daudi akasikia moyoni anataka kutenda wema kwenye nyumba ya Sauli ambaye alikuwa anamtafuta kumuua, mpaka anamfuata mapangoni na jeshi. Mtu mwenyewe ana kafimbo tu, chunga kondoo huyu, lakini anafuatwa na jeshi mpaka anakutwa amejificha kwenye mapango, anataka auawe. Mtu mwenyewe tu hata ukimkamata kama bila Mungu unakakamata tu, lakini kalikuwa na anointing, kalikuwa na upako wa ajabu. Sasa kameponea chupuchupu mtoto wa watu, na ndio sasa amepewa nchi, anatawala. Walikuwa wanatetemeka, sasa Daudi ametawala, tutakuwa wageni wa nani? Daudi mwenyewe amejaa roho wa Bwana. Haleluya! Amejaa mwaka wa Bwana uliokubalika. Ni mtu wa roho njema, ni mtu wa upatanisho, sio wa kisasi. Siku moja kakawauliza tu watumishi, mimi nadhani kalikuwa kanawauliza tu ili kapate wanaita nini, kuikusanya jamii na kuileta kwenye ajenda. Ambia jamani, amebaki nani katika ukoo wa Sauli? Maana nataka kutenda mema. Kwanza tu hiyo kauli. Wengine wakasema amesema nataka kutenda wema au ndio amejipanga kuwamaliza. Umesikiaje jamani? Daudi anasema, amesalia nani katika ukoo wa Sauli? Maana mimi nataka kuwatendea wema. Ndio akaelekezwa kwamba Yonathani ana mtoto mlemavu. Yonathani sasa alikuwa rafiki yake na Daudi, na ndiye alikuwa anampa zile tips, alikuwa anampa taarifa kutoka kwa baba yake kwamba mzee amejipanga kukuangamiza. Nathani akimwambia Daudi anajua ajifiche wapi. Kwa hiyo walikuwa marafiki. Ndiye akaambiwa kwamba mtoto wa rafiki yako Yonathani ni kilema wa miguu yote miwili. Ah, kweli? Hebu naomba mkaniitie. Si ndio akaitwa? Nadhani walimsaidia. Kaenda kwa Daudi. Alichoambiwa ni kwamba mleteni huyu. Huyu atakuwa wa ikulu. Chakula wanachokula watoto wa mfalme, wana wa mfalme, chakula ninachokula ndicho atakachokula huyo kijana mlemavu, mjukuu wa Sauli, na atakula mezani mwangu mimi pale ikulu siku zote za maisha yake. Na sio hivyo tu, mashamba yote waliokuwa wamenyang'anywa atarudishiwa yote. Moyo wa ajabu sana. Patanisho, patanisho, patanisho. Mfano wa pili niliyoutoa wiki iliyopita kwenye upatanisho. Mfano wa pili ulikuwa ni wa Mtume Paulo alivyotenda kwa kijana wake wa kiroho anaitwa Onesimo. Kitabu cha Filemoni kina sura moja tu. Filemoni 1, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 25 unaikava, unaichukua habari yote ninayotaka kuieleza kwa kifupi. Onesimo alikuwa mtumwa wa Filemoni kule Kolosai, kwa anakaa Kolosai.
Kwa Filemoni walikuwa wanaruhusiwa wakati ule kuwa na watumwa, ili mradi wawatendee vyema. Onesimo ambaye alikuwa mtumwa na alikuwa hajaokoka akaondoka bila kuaga kwa Filemoni. Na sio tu aliondoka bila kuaga au kutoroka, aliondoka bila kuaga au alitoroka kwenda kutafuta maisha katika jiji la Rumi. Lakini cha ajabu, alikuwa amepewa uhuru wa kuwahubiria watu, sio kile kifungo cha kutiwa pingu na nini. Alikuwa tu chini ya ulinzi wa Kaisari kule Rumi. Sasa Onesimo anatoroka Kolosai kwa bwana wake Filemoni, akaingia jiji la Rumi, si akamkuta mfungwa wa Injili, Mtume Paulo anahubiri. Jamaa sijui na zamani walikuwa wananyosha mkono, nani anataka kumpokea Yesu? Alinyosha mkono, hayo tuyaache, lakini akampokea Yesu, akasalishwa sala ya toba. Sasa kumbe wakati anaondoka kwa Filemoni hakuondoka mikono mitupu, aliondoka ameiba. Na kosa tu la kutoroka, ukikamatwa njiani, kifo. Ndio sheria za Kirumi. Kwa hiyo Onesimo akaokoka sasa mikononi mwa mtume nani? Paulo kule Rumi. Atarudije sasa kwa bwana wake? Maana mtume Paulo sasa amemlea, anamwona anaendelea vizuri, mpaka mtume Paulo anasema huyu ananifaa sana. Anataka kurudi nyumbani Kolosai. Anarudije? Anarudije kwa bwana wake? Nani anamsaidia? Bahati nzuri tulisoma kuna mtu mmoja anaitwa Tikiko, alikuta yuko watendakazi pamoja na Paulo. Tikiko alikuta yuko kule. Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu akaandika waraka akiwa gerezani, akaandika waraka kwa Filemoni. Waraka wa Filemoni ni wa mtu binafsi, anaandikiwa mtu binafsi. Ambia Filemoni, ninaujua upendo wako. Akamsifu pale, akamweka vizuri kisaikolojia. Baadaye anamwambia bwana, na kukabidhi Onesimo. Najua alikuwa hakufai, lakini sasa ananifaa na wewe atakufaa. Na kwa sababu katika kuongea amegundua ya kwamba aliondoka amechukua vitu, akamwandikia Filemoni, anamwambia kwamba na hata kama unamdai kitu, mimi nimesema mzee Paulo nitalipa, nidai mimi, usimdai huyo. I say patanisho. Tikiko huyo anakwenda mpaka Kolosai, anamfikisha Onesimo. Waraka wa Paulo anapewa mara moja. Anaposoma Filemoni anasema Allah, kumbe na huyu ni mwenzetu, aliondoka ameiba, lakini huyu anayezungumza maneno haya ni baba yangu wa kiroho, na amesema nimpokee kama kumpokea yeye mwenyewe mtume. Mimi ni nani? Akasema Onesimo, karibu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa hapo watakatifu? Kasema Onesimo, karibu, ya kale yamepita, uliondoka umeiba vitu yamepita, karibu. Baba yangu wa kiroho Paulo amesema ulimfaa na amesema utanifaa na mimi. Filemoni akasema karibu, kwa sababu utanifaa. Hebu muulize jirani yako, wewe ukikamata mwizi unamfanyaje? Tuwe wa kweli, usijifanye wa kiroho sana, uwe tu ile kawaida. Wengine wanasema anaipata, na kwa kweli wewe unastahili waipate. Sasa Yesu anazungumza mwaka wa Jubile, mwaka uliokubalika wa Bwana. Vitu vilivyokuwa vinafanyika ndio hivi ninavyovieleza. Mwaka wa Bwana uliokubalika ulikuwa wa kuachilia ndugu, hata kama amekukosea mwachilie.
Maisha yaanze upya. Ndio maana Yesu akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Patanisho. Mwambie jirani yako kwamba huo utangulizi ni kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Haleluya! Haleluya! Wangapi wamefurahia neno la Bwana? Mmoja anasema yani hata tu tungeishia hapa, yani tayari, yani nimeshashiba. Ngoja tuongeze ongeze. Ngoja tuongeze. Leo kwenye mwaka wa Bwana uliokubalika tunaangalia kipengele hiki. Tumemaliza cha upatanisho. Ni hiki: uhuru na kurejea kwenye miliki. Ndio somo la leo, subject. Kichwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini tunaangalia kipengele kwenye huo mwaka wa Bwana uliokubaliwa, uhuru na kurejea kwenye miliki. Na kwa kuwa tayari tumeshasoma ule mstari wa 10, niurudie tu ili tuunge sasa somo letu. Waliambiwa hivi, hiyo 25 ya mambo ya Walawi. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru katika nchi yote kwa watu wote waiketio. Itakuwa ni yubile kwenu, nanyi kila mtu atarudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mambo haya mawili, uhuru na kurejea kwenye miliki, ndio tunakwenda kuiangalia sasa. Ili tupate picha vizuri, sasa tuongeze hii mistari hii, ule mstari wa 25 mpaka 28 wa sura hiyo hiyo, ongezea hapo sasa, ili tupate picha vizuri. Sasa Biblia inasema hivi kwamba nduguyo amekuwa masikini na kuuza sehemu ya miliki yake, ndipo jamaa yake aliye karibu naye atakuja naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Mlio na Biblia, naye ataikomboa. Hapo ndio linatoka lile neno ukombozi, na Yesu akaja akawa mkombozi. Atakuja naye ataikomboa ile aliyoiuza nduguye. Na kama mtu hana atakaye ikomboa, naye mwenyewe amepata mali na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa, ndipo na haihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake, na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyeinunua, naye atairejea miliki yake. Unaona, kukomboa na kurejea kwenye miliki, kuwa huru na kurejea kwenye miliki, mambo hayo mawili yanakwenda pamoja. Mstari wa 28, lakini asipoweza kujipatia mwenyewe, ndipo hiyo aliyoiuza au iliyouzwa itakaa mkononi mwake huyo aliyenunua hata mwaka wa yubile, yani ule mwaka wa Bwana uliokubalika, ule wa miaka 50. Na katika yubile itatoka, naye atafanya nini? Watu wa Mungu, tarejea miliki yake. Naomba sasa unisikilize vizuri. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa, yani ile miaka 50 ya yubile, watumwa wote waliachwa huru, na mtumwa aliweza kuwekwa huru kutoka utumwani kwa njia ya malipo ya gharama fulani ambayo mara nyingi iliitwa ukombozi au fidia. Kwa hiyo maneno haya fidia na ukombozi Yana maana ile ile, kumlipia deni lake. Mimi nina ndugu yangu kwa sababu ya shida ya maisha, umasikini, ameshindwa kulipa. Kwa hiyo kwa sababu ameshindwa kulipa, anatumikishwa. Nakumbuka yule mama alifiwa na mume wake. Nakumbuka ile Wafalme wa Pili sura ya 4. Alifiwa na mume wake, na mume wake alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Sasa waliokuwa wanamdai, nakumbuka hiyo point, waliokuwa wanamdai wakaja sasa wachukue watoto wake. Ndio sera ilikuwa hivyo. Sasa yule mama alikosa ndugu wa kumkomboa, wa kulipa lile deni. Kwa hiyo wale wadeni wakasema kama nivyo tunawachukua watoto wakawe watumwa, na wangekaa miaka 50, si wamezeeka na wao sasa. Wangezeekea huko mpaka mwaka wa Jubilee ufike, ni leo. Kwa hiyo katika Agano la Kale ndugu aliruhusiwa kumlipia ndugu yake deni lake, au mtu mwenyewe akipata mali ya kutosha, yuko anatumika mahali fulani kama mtumwa, kama mwenye shida, lakini kauwezo kakapatikana, walikuwa wanaruhusiwa kwenda kwa bwana wake na kusema, mimi naona deni langu nimelitosheleza, ninaweza sasa nikalilipa. Ilikuwa inaruhusiwa kabisa, unajilipia wewe mwenyewe. Na kuna wengine mtakaopenda kufuatilia hili somo mtakuta mahali fulani kuna watu wengine walikuwa wanakaa kwenye utumwa muda wa kutosha. Ukifika wakati wa kuachiwa, yeye anasema mimi nimeshapapenda hapa, mimi sitaki kurudi nyumbani. Biblia inasema hivi, watu wa namna hiyo, ili mtu huyu asiwe na kesi kwamba amezuia mtu wa watu kutoka, walikuwa wanawekwa alama kwenye sikio, inatobolewa sikio kwamba huyu ni mtumwa ambaye wakati wa kuachiliwa ulifika, lakini akapenda kubaki mwenyewe. Sikio linatobolewa, unawekwa alama. Umeipata hiyo? Muulize jirani yako, umeisikia hiyo? Kwa hiyo wengine walijilipia. Nieleze maana ya ukombozi, maana ninafundisha maana ya ukombozi, neno ukombozi. Neno ukombozi twaweza kulielezea kwa njia mbili. Nataka tu vipengele hivyo vichache, viwili tu. Neno ukombozi tunaweza kulielezea kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuweka huru mfungwa kwa kulipa fidia yake yote. Maana ya kwanza ni hiyo, ni kuweka huru mfungwa kwa kulipa fidia yake yote. Kumbuka Yesu anautaja huo mwaka wa Bwana uliokubalika. Kumbe unalenga kwenye kazi ya ukombozi atakayoifanya msalabani, atajitoa kuwa fidia kwa ajili ya ulimwengu, na fidia yote atakapoitoa watu wote watakuwa huru, watakaomwamini. Unaiona hiyo connection? Unaona huo muunganiko huu? Kwa hiyo maana ya kwanza, kuweka huru mfungwa ni kuweka huru mfungwa kwa kulipa fidia yake yote. Lakini maana ya pili tunavyoweza kulielezea neno ukombozi ni kununua tena kitu kilichokwisha kuuzwa, yaani kimeuzwa halafu na kinunua tena kwa kulipia gharama yote. Na hata utakapokuwa unafuatilia, kulikuwa hata wakati wa wana wa Israeli kulikuwa kunatokea wakati mwingine dabo, mtu ameuzwa halafu tena anakuja tena anauzwa. Sasa ukombozi wa namna hiyo ulikuwa unafanyika na ulichukua miaka mingi sana. Nataka sasa niwapeleke katika Agano Jipya. Ukombozi katika Agano Jipya ambao ni ukombozi wa kweli tunaupata sasa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Na hiyo unaipata kwa wale mnaopenda kuandika, Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 7. Baadaye nitakazia sasa kwenye zile pointi hizo mbili, uhuru na kurudi, na baadaye tutakwenda kwenye milki. Tukiweza, kwa sababu haya ni mafundisho, kwa nini tusisome hiyo Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 7? Tuunganishe sasa na kazi ya Yesu inavyoendana na mwaka wa Bwana uliokubalika au uliokubaliwa, jinsi ulivyokuwa unatenda kazi. Inasema hivi: katika yeye huyo, yaani Yesu, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Ndio maana Yesu anataja Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwafungua wafungwa, alafu anakuja na kazi na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alikuwa na maana ya ukombozi utakaokuja. Maana kwenye mwaka wa Bwana uliokubalika kulikuwa na kuwekwa huru, watumwa kuachiliwa. Sasa kwenye Agano Jipya utumwa unakuwa utumwa sio ule wa mwili, unakuwa unaitwa utumwa wa dhambi. Jamani, si tunalielewa hili? Biblia inasema sisi ni watumwa wa nini? Dhambi. Kwa hiyo Yesu akaliweka hilo. Mistari mingine tusome Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13. Taka tupate mistari michache ya Agano Jipya inayozungumza ya kitu kile kile ili kuweka uwiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Wakolosai 1 mstari wa 13 na wa 14. Bila shaka mlio na Biblia tunaweza tukasoma pamoja. Kolosai 1 mstari wa 13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14. Ambaye katika yeye tuna nini watu wa Mungu? Tuna ukombozi, yaani masamaha au msamaha wa dhambi. Sasa tumetoka Agano la Kale kwenye mwaka wa Bwana uliokubalika ambao ulikuwa na ukombozi, ulikuwa na kuwekwa huru. Tunamkuta sasa Yesu anakuwa mkombozi wa kulipa gharama zote za madeni yetu, dhambi zote. Hapo haingii tena ndugu wa kuja kulipa. Yaani yeye kwa dunia nzima, kwa fidia ya nafsi yake, kwa fidia ya maisha yake, amelipa ukombozi kuanzia Tanzania mpaka Marekani, mpaka Brazil, pote ulimwenguni. Amelipa lile deni, amelipa ule ukombozi. Na huu ukombozi ndio ambao ulimfanya Yesu aende msalabani kwa ajili ya kukomboa. Anatangaza, anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo ukombozi tulio nao leo katika Kristo Yesu ulianzia Agano la Kale, wakati watu walikuwa wanajaribu kujikomboa wenyewe, wengine wanajaribu ndugu zao kwa kuwalipia, lakini baada ya hapo hakuna tena mtu anaweza kulipa kitu chochote kwa ndugu yake. Ukombozi tunao katika Kristo Yesu. Hebu tumshangilie Yesu kwa kazi. Amelipa madeni yote. Na ndio maana hata kwenye wokovu hakuna wokovu namba 1 na namba 2, yani kama madaraja hivi, wokovu A na wokovu B na wokovu C. Hakuna ukombozi A na ukombozi B na ukombozi C. Yani kazi ya Yesu aliyoifanya ni kamilifu kwa wote. Tunaokoka wote kwa grade moja. Tunasamehewa. Kama mtu ametoa maisha yake kwa Yesu, anasamehewa kama alivyosamehewa mtu mwingine, na wokovu ni wa aina ile ile wote, ukombozi wa aina ile wote.
Zake. Wote tumeokoka, isipokuwa baadaye tunaongezewa neema. Sasa mwingine anapewa huduma, mwingine anapewa hivi, lakini wokovu wa mchungaji Shija ni kama ule wokovu wa Magdalena unayemfahamu. Hakuna wokovu wa mchungaji Shija peke yake au wa mzee Absalom peke yake. Wokovu wa mzee Absalom ndio wa kwangu, ndio wa Ngusa, ndio wa kwako, kwa sababu aliyelipa ni yule yule, aliyelipa ni Yesu Kristo. Hakuna madaraja kwenye wokovu, isipokuwa Mungu anaweka sasa zile neema ndio zinatofautiana. Unakuta mwingine ana uwezo fulani, kumbe ni neema tu na yenyewe imeachiliwa kwako, lakini wokovu ni ule ule. Hebu tumpe Yesu tena makofi. Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa wa ukombozi utakaokuja katika Kristo Yesu. Mambo haya mawili, uhuru na kurejea kwenye miliki, ni mambo yaliyokwenda pamoja wakati wa Jubilei. Sasa nataka niwapeleke tena kidogo mbele, maana kubwa niweke kama summary kubwa ya kiroho ya jambo hili ni kuwekwa huru watu wenye dhambi, kumtoa mtu mwenye dhambi kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kwenye utumwa wa shetani, kwenye utumwa wa mauti, kwa nguvu ya damu ya thamani ya Yesu Kristo aliyejitoa kama fidia. Yeye ni mkombozi na yeye ni fidia. Kwa hiyo ukombozi wetu uko katika mambo hayo matatu. Ndio maana Yesu aliona hiyo package iko kwenye mwaka wa Bwana uliokubalika wa ukombozi wa watu kuachwa huru. Sasa tunakombolewa kutoka nini? Tunakombolewa, cha kwanza tunakombolewa kutoka utumwa. Hebu tusome wote utumwa. Unaitwa utumwa wa dhambi. Na huo utumwa wa dhambi upo hata leo hii, utumwa upo. Kuna watu ni watumwa, wanatembea mabarabarani wamenika tai, watumwa. Wanaendesha magari ya fahari, watumwa wa dhambi. Wanakaa kwenye majumba ya fahari, watumwa wa dhambi. Utumwa upo. Sasa Yesu katika Agano Jipya akaja kututoa sasa kwenye utumwa wa dhambi. Agano la Kale walikuwa kwenye utumwa wa kuwatumikia watu, ndugu zao wenye uwezo, wakawa wanaweza kujitoa wenyewe wenye uwezo. Lakini utumwa huu wa dhambi, hata uwe milionea dunia nzima, huwezi kujitoa kwenye utumwa wa dhambi, hata kama unazo za kutosha. Agano la Kale waliweza kujitoa, lakini leo hii utumwa wa dhambi ulioko duniani unawatesa matajiri, unawatesa masikini, unawatesa wenye uwezo, unawatesa wanasiasa, unawatesa wakuu. Utumwa mbaya na ambao hauna cha kulipiwa na mwingine yoyote. Lazima wote tupange foleni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Foleni ni moja ya ukombozi, ni kwa Yesu Kristo, watu wa aina zote. Nje ya hapo ni maangamizi. Yesu amefanya kazi kubwa sana. Hebu tumpe tena makofi Yesu. Ametununua wa kila namna, makabila yote ametununua. Kama ilivyokuwa inafanyika wakati wa Agano la Kale, kwamba mtu akiwekwa huru hawakuwa wanabaki kule walikokuwa. Ilipopigwa tu parapanda, trumpet, baragumu ilipopigwa, jubilei imefika, Uage kwa bosi usiage, hana cha kukufanya. Bwana huagi. Wewe unamwambia hujasikia baragumu. Unachomoka zako hapo, unarudi kwenu, uko huru. Maana ni mwaka wa Bwana uliofanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa baragumu lilipolia watu wawe huru, hawakubaki kule kule. Nataka kuweka pointi ya muhimu sana hapa, kwamba wewe na mimi tunaoitwa tumeokoka au tumekombolewa, na baragumu lilishapigwa, Yesu alishaachilia damu yake pale msalabani. Kuna watu, nataka nikwambie, kuna watu mpaka leo wengine wamo makanisani, baragumu la kupigwa lilishapigwa, la kurudi nyumbani, lakini bado wako kule kule. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba kuna watu wako makanisani lakini bado ni watumwa wa dhambi. Kanisani wanakuja, sadaka wanatoa, lakini bado watumwa. Wangapi mnanielewa kwenye pointi? Sasa mwaka wa Bwana uliokubalika ambao Bwana ametusemesha Yerusalemu ni huu, ni ujumbe huu. Kama kuna mtu baragumu lilishalia, Yesu alishamwaga damu yake msalabani, na bado mtu yuko bado kwenye utumwa, kimbia mara moja, rudi kwenye miliki yako. Wenzako walirudi kwenye miliki zao wakati baragumu lilipolia. Unafanya nini hukoondoka? Nisaidie kumwambia jirani yako, ingawa sio yeye, mwambie turudi nyumbani, mwambie turudi nyumbani. Ndugu yangu, turudi nyumbani. Mwambie baragumu lilishalia, turudi nyumbani. Tusijicheleweshe cheleweshe huko. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwaka wa Bwana uliokubalika ni wa kurudi kwenye miliki yako. Huko ugenini bado unafanya nini? Huko kwenye utumwa wa dhambi bado unafanya nini? Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Shikurabasakabati. Shikurabasa. Wakati Mungu amenipa ujumbe, alinisisitiza akasema, kuna watoto wangu wamepotea muda mrefu, nataka kuwarudisha mwaka huu. Nataka warejee waliopotea, warudi kwangu. Na ndio Mungu amenipa ujumbe. Sasa juzi nikasikia faraja sana. Nikapigiwa simu na ndugu mmoja, tulisoma wote Milambo Sekondari tukiwa vijana, na mimi ndio nilikuwa kiongozi wao wa kiroho. Akanipigia akaniambia, Mchungaji Shija, uko wapi? Nikamwambia niko Tabora. Uko Tabora eh? Bwana, kuna ndugu mmoja anakutafuta. Akataja jina lake. Ananitafuta eh. Ananitafutia nini? Anasema miaka kama 30 na kitu hivi alikuwa amepotea. Kati ya watu ambao tulikuwa wote Milambo Sekondari, wewe kukumbuka wote, kuna mmoja tena alibatizwa Yerusalemu, kati ya mwaka akautaja na mwaka. Anakutafuta, amesema anataka kurudi kanisani, anataka kurudi kwa Yesu. Akasema Roho Mtakatifu, wewe ni mzuri sana. Na akaniambia yuko Ujiji. Sasa hivi yuko kwenye kanisa letu la FPCT Ujiji. Wamempokea, lakini wamemwambia tuambie uliokokea wapi na ni nani alikusaidia kiroho. Akamwambia Mchungaji Shija. Sasa alikutwa hana namba zangu, maana ni miaka mingi. Ndio akamwambia tutakupa namba za mchungaji. Wamempa namba wale rafiki zetu tulisoma nao. Baadaye ananipigia anasema, kaangalia kwenye kitabu chetu cha waliobatizwa Yerusalemu, akanitajia mwaka. Kwa hiyo nimekuja kucheki jina lake limo. Alibatizwa na mzee hapa. Amemrudia Mungu baada ya miaka 30. Na nilisema Roho Mtakatifu, wewe ni mzuri sana, usemi uongo kabisa. Hata kama ni huyo tu, natoa.
Mwaka huu ni wa watu kurejea kwa Yesu kwa mbio, kwa mbio, kwa mbio, kwa mbio. Mwaka wa Bwana uliokubalika, ondoka kwenye utumwa. Baragumu lilishapigwa, unafanya nini huko? Kwa hiyo nitaandika sasa kamemo au kabarua, mwandikie mchungaji wa Ujiji kwamba huyo ni kweli alibatizwa hapa, mpokeeni awe mshirika. Ni mtu mzima sana. Ni nzuri sana, ni nzuri sana. Kwa hiyo tunakombolewa kutoka utumwa wa dhambi. Kitu kingine tunakombolewa kwacho, tunakombolewa kutoka mikono ya shetani. Ndio maana Yesu aliweka ule mwaka wa Bwana uliokubalika pale, akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tunakombolewa kutoka mikono ya shetani. Maana ili ukombolewe unanunuliwa, unatolewa huko ulikouzwa. Tuliuzwa, tulikuwa kwa shetani, tulikuwa mali ya shetani, tumeuzwa, watumwa. Nani anakukomboa? Yesu alipokwenda msalabani akamwaga damu yake, ina nguvu ya kututoa kwenye makucha ya shetani. Tumekombolewa kutoka nguvu za shetani. Shetani hana mamlaka na aliyekombolewa. Ndio maana mtoto mdogo, msichana mdogo aliyejaa nguvu ya Mungu ana uwezo wa kuomboa shetani. Shetani ondoka kwa jina la Yesu. Anasalimu amri hapa hapa, ananyanyuka anaondoka, kwa sababu nguvu ya damu ya Yesu inatutoa kwenye makucha ya shetani, atake asitake. Ukishasema Yesu nakupokea, unanyakuliwa. Uhamisho unafanyika. Si tumesoma alituhamisha? Si tumesoma uhamisho wako unatendeka kwenye ulimwengu wa kiroho. Ulikuwa kwenye mikono ya shetani, ukishalitaja jina la Yesu na damu yake yenye kutakasa, unahamishwa na malaika mzima mzima mpaka kwenye ufalme unaostahili kukaa. Wengine bado wako huko. Transfer huwa inafanyika, na hiyo ndio transfer inayonifanya mimi na wewe tuwe upande wa ufalme wa Yesu Kristo, maana hatuko huko. Kwa kuna transfer ya kiroho inafanyika na inakupa mamlaka, maana wewe sio wa kule. Ufalme wa mwana wa pendo lake una mamlaka juu ya shetani, kwa sababu tulihamishwa huko. Kuna wengine bado wako huko huko. Kimwambia njoo tukemee pepo, endeleeni tu, mimi ninakaa shughuli, analiogopa hata anaogopa yatatokea haya na matendo ya mitume. Wewe unatukemea na wewe unatoka wapi? Unakumbuka hiyo? Unakukemea kwa jina anayehubiriwa na Petro, na wewe ni nani? Mamlaka tuliyo nayo inakuja wakati tumehamishwa kutoka ufalme wa giza. Inaeleweka kabisa, kuna mpaka kabisa katikati, niko kwenye ufalme ama uko kwenye giza. Yaani hapo huwezi kufeki, you can't fake. Ama uko kwenye ufalme ama hauko kwenye ufalme, na lazima ieleweke mpaka wa maisha yako uko wapi. Ndio maana Yesu alisema, natangaza mwaka wa Bwana uliokubalika wa ukombozi, watu watoke kwenye mikono ya shetani. Kitu cha tatu ambacho tumekombolewa kwacho, mauti. Wote waliomwamini iwapo uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini ile Yohana 5 mstari wa 24 anapoeleza kwamba ukimwamini unatoka mautini unaingia wapi? Ukimwamini tu unahamishwa kutoka kwenye mauti unaingizwa kwenye uzima. Sasa hiyo mauti inayozungumzwa ni mauti ya kiroho, sio mauti ya kimwili. Mauti ya kimwili wote tutaipitia, lakini mauti ya kiroho haitakugusa wewe uliokoka. Inaitwa spiritual death, mauti ya kiroho, spiritual death. Hiyo spiritual death inatokea wakati mtu ametengwa na Mungu, hana uhusiano mzuri na Mungu, inaitwa mauti ya kiroho. Kwa hiyo waliookoka kweli kweli Wametolewa mautini, wako uzimani, na hiyo kazi imefanyika wakati wa ukombozi wa Yesu Kristo. Tulihamishwa, tulihamishwa, tuko mahali fulani salama. Natokea ajali pa uhamisho huo unatokea moja kwa moja, ni kwenda moja kwa moja paradiso, maana tayari ulishatenganishwa na mauti ile ya kiroho, imebaki ya mwili ambayo wote tutaipitia. Mwili lazima urudi kwenye udongo, lakini ya kiroho haikugusi wewe unayetembea chini ya ukombozi wa Yesu Kristo. Ni transfer ya kwenda kwa Baba moja kwa moja. Watabaki wanashughulika na mwili huu wa kurudi kwenye udongo, kumbe wewe ulishaenda kule tunakotarajia kwenda. Punga mkono kama tuko pamoja. Mwaka huu ni mwaka wa kurudi nyumbani. Haleluya, ni mwaka wa kurudi nyumbani. Niwalete sasa kwenye miliki. Tuliangalie sasa neno kurudia miliki. Tumeangalia ule uhuru. Baragumu limepigwa. Je, linapopigwa watu wanabaki huko? Ikipigwa baragumu walikuwa wanarudi sasa kwenye miliki zao, wanarudi nyumbani. Tuiangalie hiyo miliki sasa. Tuiangalie hiyo miliki. Kuirudia miliki. Imetajwa tajwa. Kuirudia miliki. Ili tupate picha vizuri, niwarudishe tena mambo ya Walawi. Kuna mistari nataka niongeze hapo ili tunapokwenda kumalizia tumalize vizuri pamoja. Rudi tena kwenye mambo ya Walawi. Tairejea miliki yake, tumeshasoma hizo. Sasa safari hii tusome mistari tuanzie wa 47 mpaka wa 49. Baadaye tutaruka tutakwenda ile mistari ya mwisho mwisho. Nasoma sasa. Anasema tena, kama mgeni au mtu akaaye nawe akitajirika na nduguyo amekuwa maskini karibu naye, akajiuza kwa huyo mgeni au kwa huyo akaaye kwako au kwa ukoo wa jamaa yako ya jamaa ya huyo mgeni, baada ya kuuzwa aweza kukombolewa. Mtu mmoja miongoni mwa ndugu zake anaruhusa kumkomboa. Nataka nimalizie hayo maneno ili uyapate na wewe kwenye rekodi zako. Au mjomba wake au mwana wa mjomba wake anaruhusa ya kumkomboa, au mtu awaye yote aliye karibu naye wa jamaa yake anaruhusa ya kumkomboa, au kwamba yeye mwenyewe amepata amali anaruhusa ya kujikomboa mwenyewe. Naomba tusome mstari wa 54 na 55 alafu niendelee. Tena kwamba hakukombolewa kwa njia hizi mojawapo, ndipo atatoka katika mwaka wa Yubile, yeye na watoto wake pamoja naye, kwa kuwa wana wa Israeli ni watumishi, ni watumishi wangu niliowaleta watoke katika nchi ya Misri. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nataka nirudie lile neno tulilolisoma kwenye ile mistari ya 25 mpaka pale 28 la kurudi kwenye miliki, na hata mstari wa 10 tumesema, tumeona inasema kurudi kwenye miliki. Maana yake nini sasa? Nilipokuwa nafuatilia nilipendezwa sana, niwie radhi na tafsiri za Biblia mbalimbali. Nafahamu tafsiri za Biblia, ukitaka ulikoleze neno soma tafsiri kadhaa, hata mbili ikiwezekana, ukiweza, za Biblia unaipata picha vizuri sana. Sasa nitaisoma kwa lugha ya Kinyamwezi kile cha London pale, halafu nitaitafsiri. Na ninayokwenda kuanza nayo ni tafsiri ya Biblia moja inaitwa The Amplified Bible. Tafsiri ya Amplified Bible.
Mtumwa alipotangaziwa uhuru hakubaki utumwani. Hatua iliyofuata ni kurejea kwenye milki yake. Sasa the Amplified Bible, mnisikilize sasa, nitaitafsiri, usiwe na shida, kwa sababu nafundisha, napenda kutafuta tafsiri mbalimbali ambazo zinaleta maana kubwa. Inasema hivi kwa ile Amplified, wanaambiwa each of you shall return to his ancestral possession. Kila mmoja atarudi katika umiliki wa mababa, ancestral possession. Iko hivi, wakati walipotoka kuna mambo mawili yaliyotokea. Yaani mtu anatoka kwenye miliki yake. Wakati walikuwa wanatoka, cha kwanza anachokiacha, anaacha yale makao ya ukoo wao. Tuseme mtakatifu, Bwana asifiwe. Mnaniona hapa? Tuseme hii madhabahu ndio mahali pa ukoo wao, wale waliokuwa wanaondoka. Anaondoka kwenye ukoo wao, anatokea hapa, tuseme ndio kwenye hii madhabahu hapa. Hapa ndio kwao hapa. Kwa hiyo anatoka anakwenda kuwa mtumwa kutokea kwenye ancestral possession, kwenye mali zilizoko hapa za mababa na mababu. Ndio maana watu wa kale enzi za Ibrahimu wao walikuwa na maeneo mpaka ya kuzikia. Ibrahimu alinunua maeneo ya kuzikia. Unakumbuka hata Yakobo alifia nchi ya ugeni, lakini alirudishwa kwenye makaburi ya nani? Ya baba yao Ibrahimu. Hapa panaitwa mahali pa umiliki wa ukoo, ancestral possession. Mnanipata watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mahali pa miliki yao. Hapa ni nyumbani. Lakini vile vile wakati wanaondoka hapa waliondoka kwa sababu wana madeni. Kwa hiyo mali zao za kutoka hapa ziliuzwa. Halo, ninafundisha halo. Kwa hiyo kwenye umiliki wao kuna mambo mawili. Kwanza, ule mji wao wa mababu wa mababa ameondoka, lakini vile vile anaondoka na mali alizokuwa nazo vile vile kutoka hapa na zenyewe hazipo. Kwa hiyo wakati wanarudi sasa, kuna mambo mawili yalitokea. Hebu tumshangilie Yesu sasa hayo mambo mawili. Wakati wana na Waefeso 2 mstari wa 6 inasema sisi tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hapo ndio kwenye milki yetu, kwenye urithi wetu. Kuna translation moja hii ya kawaida ya NIV ambayo na yenyewe ndio inatumika sana ulimwenguni, New International Version. Inasema hivi kwenye kurudi kwenye kumiliki mali, yenyewe imekuja zaidi kwa lugha rahisi zaidi. Inasema each one of you is to return to his family property. Tarudia mali ya familia yake. And each to his own clan. His own clan. Na kila mmoja atarudi kwenye ukoo wao. Ile clan ni ukoo, ancestral. Maneno haya yanahitaji kufundishwa kwenye vyuo vya Biblia, lakini ninyi mmeyapata bure, hamjaenda hata chuo cha Biblia. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Hiyo unaweza ukapata diploma eti. Kavaa joho kabisa. Haya ndio mafundisho. Ni mafundisho ya msingi ya ndani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja sasa niwape mfano wa Agano Jipya. Tunakwenda sasa, wanaita, tunaenda tunalikunja sasa jamvi. Tunaenda tunakunja, tunateremka. Niwape mfano wa Agano Jipya aliyoutoa Yesu wa kurudi kwenye milki, wa kurudi nyumbani. Luka 15. Huu ni mkate hatari, lakini kwa wale wazima. Maana ukimletea Mtu mgonjwa kiroho, chakula cha kiroho, tafikiri unampa chloroquine. Luka 15 tuanze kusoma mstari wa 11. Hapo tunamkuta Yesu analeta mfano ambao tumezoea kuita wa mwana mpotevu, lakini ni mmoja wa mifano mizuri sana katika Biblia inapokuja swala la kurudi kwenye miliki, kurudi nyumbani. Tusome. Biblia inasema, akasema, huyu ni Yesu mwenyewe, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya karibu tu, kama Magiri pale. Imeandikwaje kwenye Biblia? Mbali. Hii. Nasema tena kama Magiri hapa, mbali, nchi ya mbali. Hii neno nchi ya mbali ni kutoka kwenye miliki, kutoka kwenye ukoo, ni kutoka kwenye familia, na anatoka na mali. Unaipata hiyo picha? Natoka na nini? Na mali. Kama umekashika kwa mfano nilikokuonyesha hapa. Wakati wanarudi kwenye miliki, walirudi na mali na wakarudi wakajoin familia zao. Huyu ametoka ameenda nchi za mbali na ameenda na mali, atapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Kaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka kwenye shamba la mizabibu. Ninaona Biblia, shambani kwa nguruwe, kwenda kulisha nguruwe. Huyu ni kibarua, huyu ni mtumwa, analisha nguruwe na yuko nchi za mbali, alitoka na mali. Ingetosha tu kama angekuwa analisha nguruwe, lakini sikiliza kilichotokea. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Wakati anawalisha nguruwe, njaa imembana, akasema, maana nguruwe, mbona maneno namna hii, kwani nikionja kuna shida? Akawa anatamani mlo wa nguruwe. Huyu sasa yuko mbali na miliki yake na mali ametapanya, ni mtumwa sasa, na sio mtumwa tu sasa, ni mtumwa wa dhambi pia, maana anashirikiana na makahaba. Hayuko salama huyu, anatakiwa arudi nyumbani, anatakiwa asikie baragumu linapigwa la mwaka wa Bwana uliokubalika, atoke kwenye utumwa arudi nyumbani. Mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu? Anajiongelesha yeye mwenyewe, amekuwa kama chizi. Mimi ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Akaendelea kujisemesha mwenyewe, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Kama haitwi mwana ni nani sasa? Mtumwa. Kama sio mwana ni mtumwa sasa. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuangalia sasa, alipokuangalia mbali, Baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, naye alikuwa na watumwa, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena. Yu namna gani? Yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa. Anajihesabia sasa haki, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote. Maana yake wewe hujaondoka, uko nyumbani hapa, mali zote za ukoo ziko hapa hapa, ndio maana yake, na vyote ulivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amefanya nini, watu wa Mungu? Naye ameonekana. Ni moja ya habari nzuri sana zinazomwelezea Yesu na kiwango chake cha juu cha kusamehe watu, kiwango chake cha juu cha kuwapokea wakosaji. Na aliutoa huu mfano makusudi juu ya huyu mtoto aliyeenda mbali na mali ametapanya. Ameeleza vizuri sana huyu baba aliyekuwa amempa zile mali, kumbe kila wakati alikuwa anategeshea. Na hapo Yesu anajiweka yeye mwenyewe, anangoja atamuona mtoto wake anarudi. Kukicha, hayakupita masaa mengi, anaangalia kule alikoondokea, anasema labda nitamuona mtoto wangu sasa anarudi, lakini hakurudi. Siku moja ametoka kwa mbali, anaona mtu anakuja, anajificha ficha, ana aibu aibu, amevaa marapurapu. Kumbe alipoangalia vizuri ni mtoto wake mpenzi, ni mwanaye kabisa. Alichokifanya ndicho ambacho kilitokea wakati wa mwaka wa Bwana uliokubalika, wakati baragumu lilipolia na watu kurudia miliki yao. Kijana huyo alikuwa anarudi sasa, amezingatia moyoni mwake, ameshatubu, anasema mwenyewe, kuna watumishi wangapi nimewaacha mimi, nataka kufa na njaa, nitakwenda tu nitubu kwa baba, nimwambie nimekosa mbele ya Mungu na mbele zako. Ukishindwa kabisa, basi nifanye kuwa mtumwa kama hao watumwa wa nyumbani. Kwa hiyo huyu anarudi na moyo wa unyenyekevu. Nataka nikupe pointi moja ya muhimu sana, ni kwamba huyu mtoto pamoja na kubeba mali zote alikuwa anasubiriwa nyumbani. Katika mazingira yote haya alikuwa anasubiriwa nyumbani, walikuwa wanamsubiri nyumbani. Yesu ni wa ajabu sana.
Yesu anakusubiri. Yesu anasubiri urudi nyumbani. Haijalishi umetembea, kuna nini kimetokea, unasubiriwa nyumbani. Nazungumza katika maana ya kiroho sasa. Rudi nyumbani, unasubiriwa na baba yako. Rudi nyumbani, unasubiriwa na Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyelipa fidia yako, aliyelipa fidia yangu. Unasubiriwa nyumbani. Mambo yaliyotendeka ya kutisha kwa upendo, baada ya kuonekana mtoto amerudi, alibadilishiwa hata nguo. Walivua zile nguo chafu chafu, akapigwa nguo zilizo mpya. Alikuwa peku peku, akavishwa na viatu. Na jambo moja alilofanyiwa, waliokuwa wanafanyiwa wafalme na viongozi, ni kule kuvishwa pete. Ni kule kuvishwa pete. Wewe fuatilia tu. Wakati Yusufu ametafsiri zile ndoto na Mungu amemuinua yule mfalme wa Misri, alichokifanya kumpa heshima, wamempandisha juu ya mnyama, alivishwa pete. Tuko pamoja watu wa Mungu? Pete ni heshima, pete ni kuinuliwa. Na huyo anaitwa mwenye dhambi, anapokelewa kwa shangwe nyumbani, anavishwa na pete. Niwakumbushe jambo jingine, wakati Mordekai katika kitabu cha Esta alipoinuliwa, Hamani alikuwa ameandaa mti wa kumning'iniza nani? Mordekai. Lakini njama zikafichuka. Zilipofichuka, mfalme akaamuru Hamani ndio atundikwe kwenye mti aliokuwa ameuandaa kwa ajili ya Mordekai. Akatundikwa. Alipotundikwa, ile pete aliyokuwa nayo Hamani kama waziri mkuu ilivuliwa, alivishwa Mordekai. Kwa hiyo pete inatumika kwa mambo ya kifalme, ya heshima kubwa. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, usiogope, mbingu imeandaa pete kwa ajili yako. Unasubiriwa uvishwe heshima. Mara nyingi tumemhubiri Yesu kama vile bwana usalama hivi ambaye anaenda anachungulia watu, wewe una makosa mangapi? Anajua yote, wala hana haja. Lakini upendo wa Yesu anataka kuwaona watoto wake walioenda mbali wanakuja kwa mbio mbio, tena wanapokelewa, wanafanywa na sherehe. Bwana Yesu asifiwe! Nasema Bwana Yesu asifiwe! Nasema Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Yerusalemu. Mungu anasema unasubiriwa nyumbani, unasubiriwa na Yesu. Ni kweli umetembea kutosha huko duniani, mbingu inakusubiri. Unasubiriwa nyumbani. Kuna pete imeandaliwa, kuna mtu ameandaliwa pete ya kifalme. Unasubiriwa nyumbani, unasubiriwa nyumbani. Kuna pete ya kifalme imeandaliwa kwa ajili yako. Naomba tusimame, simama mahali ulipo. Pendo wa Yesu, mwaka wa Bwana uliokubalika, wa kuachwa huru, lakini vile vile ni wa kuirudia miliki yako. Vipo vitu shetani amekunyang'anya, amekunyang'anya upako, amekunyang'anya furaha ya wokovu, vitarejeshwa. Hebu tumshangilie Yesu, vitarejeshwa, vinarejeshwa. Na leo tutakwenda kuomba na watu wanaotaka kuja kwenye sherehe ya kukutana na Yesu, iwe kwa huduma, iwe kwa jambo lolote, haijalishi. Kwani mimi kuja madhabahuni kwa baba yangu lazima mtu aniulize naenda kwa ajili ya nini? Aniulize naenda kwa ajili ya nini? Lakini alichoniambia Bwana, anataka kutengeneza upya huduma, zitatengenezwa upya, Mashimo yametokea, Mungu anakwenda kusawazisha, anaenda kuondoa magamba, analeta kukurudishia heshima yako. Kuna watu wengine ndoa zao zimetumbukia kwenye shida. Rudi vizuri kwenye ndoa yako, tengeneza mambo ya ndoa yako, rudi kwenye miliki yako. Hapo sio pako, unachezea mahali pasio pako. Rudi kwenye miliki yako, rudi nyumbani. Tumeketishwa pamoja na Kristo juu katika ulimwengu wa roho. Wewe sio wa kiwango hicho, unatakiwa kurudi kwenye miliki yako. Watakatifu tunamiliki vitu vya kimungu vya mbinguni, lakini lazima turudi kama walivyorudi Waisraeli. Parapanda lipolia walirudi nyumbani. Mwaka wa kuwekwa huru, vitu viliwekwa huru, walifutiwa madeni na walirudishiwa mali zao. Kwenye kurudishiwa mali zao, hapo Mungu amenikazia sana. Kuna vitu vimenyofolewa na yule adui, wewe mwenyewe unafahamu. Kuna vitu ulikuwa navyo havipo tena. Roho Mtakatifu aliniambia, nataka kurudisha, nataka kurejeza vitu ambavyo watoto wangu wamenyang'anywa kwa hiari. Yule kijana mpaka yule aliyekuwa amebaki nyumbani akamwonea wivu na pete tena, Anaanza kumhoji babake, mimi niko hapa hapa, hata kama mwana mbuzi ni furahi na rafiki zangu. Kwambia mwenzako alikuwa amepotea, alihitaji ukombozi. Wewe una ukombozi gani? Uko hapa nyumbani, unahitaji kukombolewa nini wewe? Namvisha heshima yule aliyekuwa amepotea, anahitaji kuvishwa heshima, heshima yake irudishwe. Wewe heshima yako iko hapa hapa, wewe hujapotea. Kuna watu Mungu anataka kurudisha heshima zenu. Zungumza kiroho hapo.
Na neema tele. Umejaa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele.
Wakati tunaimba kwa mara ya pili sasa, anza kutembea. Wewe unayesikia kuna kitu unahitaji kwa Bwana, anza tu kutembea, uje hapa tuimbe.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Bwana anataka kurudishia miliki yako, arudishe miliki yako.
Umejaa na rehema, na neema tele. Umejaa na rehema, na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana,
Kama siku zile za kawaida. Kuna vitu vinakwenda kufanywa upya kabisa. Kuna vitu vinakwenda kupinduliwa kabisa. Mungu anakwenda kupindua vitu hapa. Anakwenda kufanya maboresho makubwa. Anakwenda kuachilia upako upya. Anakwenda kuponya yale ambayo yameharibika kwa namna mbalimbali. Inueni mikono yenu juu. Haijalishi ni kitu gani, yeye anajua. Maadamu umekuja, unamwambia Yesu, mimi niko hapa, nimekuja. Hutarudi kama ulivyokuja. Mwaka wa Bwana uliokubaliwa hautakuacha. Shiko baba tikaraba shika. Shindaraba kataraba shika. Pokea, pokea, pokea. Uwepo wa Bwana uko hapa, pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu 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 pokea. Shiko karaba sakata haya. Shiko karaba haya sita. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Pokea heshima na utukufu. Pokea heshima na utukufu. Oh, rikarabasika. Uhuru na kumilikisha. Uhuru na kurudia miliki. Bwana amekurejesha kwenye miliki inayotakiwa kuwa. Miliki yako imerejeshwa. Miliki katika ulimwengu wa roho. Tumeketishwa juu pamoja na Kristo katika mamlaka yake. Bwana arudishe mamlaka aliyoiweka ndani yako kwa utumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku kukuburusikike. Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu. Pokea sifa na utukufu. Tumshangilie Yesu, tumpe sifa za makofi. Na wakati huo unaweza ukarudi taratibu kwenye nafasi yako. Jiko karabasika. Rudi kwenye nafasi yako mtoto wa Mungu.